Refresh.
Ukizungumzia moja kati ya wasanii wa zamani wenye mchango mkubwa kwenye kukuza huu mziki wa Bongo Flava, especially ikija kwenye muziki wa hip hop, huwezi acha kumtaja CHIDIBENZ. Well, today on Refresh tumepata nafasi ya kuzungumza na CHIDIBENZ na amezungumza kuhusu muziki wake. Tunafahamu kwamba kuna kazi nyingi sana ambazo ameachia CHIDIBENZ ambazo zilifanya poa sana na bado zingine zinafanya poa. Kuna lolote ambalo CHIDIBENZ anajutia hadi sasa kupitia muziki wake?
Siwezi kujutia kwa sababu ni kazi yangu. Kwa hiyo chochote kinachonitokea, lolote linalotokea, sikujua kama ilitokea, lakini inabidi niende nalo kutokana kwamba pia sikujua kama wimbo wa pili utakuwa nini. Kuanzia wimbo wa kwanza niliwaza nitakutoa, umenielewa? Kwa hiyo chochote kinachotokea navaa na kaa nacho. Si Chidi amekuwa hivi, it's okay. Chidi amenenepa bonge la mtu, ya nilikuwa bonge la mtu. Chidi amekonda sasa hivi amepungua mdogo, ya mdogo. Mbona hata Mwana FA alikuwaga mdogo? Ah, huyu bwana ni zile. Lakini sasa hivi Mwana FA bonge la mtu, huyu bwana eh? It's my brother, by the way. I really like him. Why people don't talk about that? Like Mwana FA alikuwaga mwembamba, sasa hivi mnene. People talk about Chidi alikuwaga bonge la mtu, sasa hivi kama mdogo, anavuta madawa. No, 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 no. Tusiongelee mambo ya madawa. Maisha ndio yako hapo, hamna kitu unachojutia. Hakuna, siwezi kujutia nilikolabo na wasanii, siwezi kujutia yalonikuta, siwezi kujutia mabadiliko yangu, siwezi kujutia chochote ambacho kimepata. Yaani zaidi zaidi naona nikijutia mashabiki wangu wataona Chidi vipi? Why wewe ujutie na sisi tunaendelea kupenda mpaka leo? Umeelewa? Ukitangaza show Temeke tunajaa, Morogoro tunajaa, Singida tunajaa, unajutia nini? Umeelewa sijui? Sisi tunaendana na wewe, ukinenepa tunataka picha za kunenepa. Ukikonda tunaenda na picha za kukonda. Kwa hiyo ishi, tupe muziki, mchezo umekwisha.
Kazi ya mwisho kupokea kutoka kwa CHIDIBENZ ni ambayo amemshirikisha Q Chillah, ni ngoma yake inayoitwa Muda aliyoiachia mwaka jana. Well, on Refresh, CHIDIBENZ pia amezungumza kuhusu plan zake za muziki zimekaa vipi.
Plan zangu mimi yani ni kwamba naishi kwenye muziki, nafanya muziki na naendelea kufanya muziki mpaka pale Mwenyezi Mungu ataponichukua, nitakuwa nafanya muziki tu. Kwa hivyo plani ninazo kwa sababu nimerekodi nyimbo nyingi. Kila studio na nyimbo karibia 7, 8, 6, 8, 9, 10, 8, 10. Huku Tongwe ninazo, kwa Majani ninazo, kwa Makochari ninazo, Tikiri Record ninazo, huko kina Mao sio producer wa Home huku ninazo. Kobani nimefanya wimbo mpya juzi, nataka niutoe. Niko kwa Tita tena juzi. Tita anataka kufanya mixing ya hiyo ngoma. Nafikiri Tita akisema anataka kuisimamia itoe hiyo, kaipenda. Kwa hiyo na Tita Chozi anataka mimi nitoe kitu kizuri. Kwa akasema nitasimamia hii, haina taja, sasa hivi tupige kitu. Kwa hiyo nafanya muziki, naendelea na record.
Refresh.